Halo mheshimiwa.
Naam, katibu mkuu, habari?
Safi za saizi.
Safi, unaendeleaje bwana?
Huku kwema kabisa.
Za kwako?
Nzuri tu mheshimiwa.
Bwana, tulikuwa na ziara ya viwanda tumemaliza.
Sawa.
Kuweka mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba mahitaji ya matirio ya vifaa tunayapata kwa wakati, miradi yetu isikwame huko vijijini.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa kama unavyofahamu, tuna taasisi yetu hii DDCA.
Nakusikia mheshimiwa.
DDCA tumeiunda mahususi kwa ajili ya uchimbaji visima pamoja na mabwawa.
Yes, ni sahihi.
Nilishakuja kufanya ziara hapa. Nilivyoteuliwa tu sehemu ya kwanza kuja nilikuja chuo cha maji, lakini nimekuja kwenye hii DDCA. Chuo cha maji kuna maelekezo ambayo nimewapa kwamba kuanzishwa kwa chuo cha maji kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuisaidia sekta yetu ya maji.
Yes.
Na wao nimewapa maneno yao. Wamejirekebisha. Juzi tumekaa tumewapa kiasi gani?
Milioni 500.
Tumewapa kwa maslahi ya kuhakikisha wanaboresha maeneo yao ili kuhakikisha kwamba chuo cha maji kinarudi katika mazingira yake. Sasa DDCA hapa nilikuja moja nikawapa maelekezo, na wao hata walikuwa hawafahamu.
Sahihi.
Walikuwa na mfanyakazi anaitwa Fadhili.
Ndio.
Yeye alikuwa katika eneo la upimaji kwa maana ya survey. Sisi serikali tuliwapatia mitambo minne kwa ajili ya kufanya survey na uchimbaji.
Ndio.
Mitambo minne yote ameihujumu, haifanyi kazi, lakini yeye ana mitambo yake inafanya kazi, anafanya kazi na watu, anaingizia yeye kipato. Kwa hiyo anaitumia DDCA kwa manufaa yake, si kwa manufaa na maslahi ya nchi. Yule bwana nilimsimamisha
Ndio.
na wenzake na nikawapa maelekezo kuambia kwamba DDCA ifanye kazi kibiashara na iangalie mbali zaidi. Hawana sababu ya kulalamika, hawana soko, ilhali maeneo ya vijijini na hata katika bajeti tumeweka visima vingapi katika bajeti tumewapa?
542.
Tumewapa 542. Mmechimba vingapi mpaka sasa?
500.
145.
145. Mpaka sasa wana 140. Ni soko hili. Tunataka DDCA ifanye kazi. Nimewapa maelekezo na nikamwambia na mje mapendekezo ili sisi tuwape support mkafanye kazi vijijini. Inakuwaje leo mtu binafsi anaweza kuchimba kisima kwa siku tatu, sisi Wizara ya Maji mtambo unachimba kisima kimoja miezi miwili, mwezi mzima? Lakini yote ni kwa sababu tu ya mtu kutengeneza muda ili apige posho. Sasa leo mimi nimekuja hapa.
Ndio.
La kwanza nilikuwa nataka niwaambie, tunataka DDCA irudi kama ilivyoasisiwa. DDCA iliweza kufanya na uweza kuchimba mabwawa, kwa mfano kule Itilima Habia, bwawa zuri tu limeweza kuchimbwa na watu wetu. Leo DDCA imekufia wapi? Moja ya maelekezo DDCA, katibu mkuu, ni kuombe sana, nataka DDCA irudi kama ilivyoasisiwa kwake. Na hili la kwanza, masuala ya mabwawa ambayo sijui yapo wizara mara sijui yapo wapi, yarejeshwe DDCA. Tunataka DDCA ijitegemee. Kama mmeiatachi sijui kwenye RUWASA itolewe. Nataka DDCA isimame yenyewe. Tunataka DDCA iwe kampuni, ifanye maamuzi yake yenyewe, iwe na uongozi wake, tuibane na iweze kufanya kazi kama kawaida kama zamani, na imeweza kuchimba mabwawa. Lakini la pili, natambua kwamba serikali ilielekeza hapa seti nzima ya mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo unaelezwa tu mitambo ya uchimbaji, lakini mabwawa hawaelezi. Nataka ndani ya siku 7 mitambo ile popote ilipo irejeshwe wizarani, nataka nione mitambo. Tunataka mitambo ya uchimbaji wa mabwawa ije wizarani niione. Tusiambiwe tu ipo, iko wapi? Nataka ije wizarani. Na kama kuna ujanja wowote ambao umefanyika, katibu mkuu, naomba uchukue hatua. Lakini hii DDCA pamoja na hayo ya kutaka kujitegemea lazima ifumuliwe. Tunataka DDCA isimame kwa maslahi ya nchi na kuweza kuhakikisha kwamba dhamira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani inatimilika.
Nimefika hapa DDCA na wauliza baadhi ya taarifa. Mitambo ile niliwaeleza iko wapi? In charge ananiambia iko store. Alijua mimi labda sitoenda huko store. Tumekwenda, tumefungua store, hakuna mitambo bwana. Namuuliza kwa nini unanidanganya? Ananiambia mimi nimegafilika.
Amegafilika. Hapo kuna shida.
Ndio maana na kukabidhi DDCA katibu mkuu. Naitaka DDCA. Hatuwezi kuwa na watumishi waongo waongo. Kama mimi kiongozi mwenye dhamana ananidanganya, aje nani sasa? Na kukabidhi DDCA, tunataka mabadiliko ya haraka DDCA. DDCA isimame na iweze kufanya kazi. DDCA narudia tena, kama mlichomeka RUWASA, kama mlipeleka rasilimali za maji, irudi. Nataka DDCA iwe kampuni ijitegemee ifanye kazi. Nataka mabwawa ambayo mmeyachomeka sijui wapi, sijaona utekelezaji wake, yarejeshwe DDCA. Wapo watu ambao wanaweza wakafanya kazi. Kuna kijana mmoja anaitwa Engineer Sadiki, yuko wapi hapa? Engineer Sadiki ukienda kule Nkasi ameweza kutengeneza tanki la lita ngapi lile? La milioni 1,500,000. Ana uwezo wa kufanya, na kwenye uchimbaji wa mabwawa wala hakuna teknolojia mpya, wanahitajika watu watatu tu. Anahitajika engineer, anahitajika soil technician pamoja na land surveyor. Uongo? Na nguvu kazi tu. Kama engineer tunaye Engineer Sadiki, kwa nini asitumike? Achana na Engineer Sadiki, Engineer Hadija yuko wapi? Nataka DDCA irudi kama ilivyokuwa zamani. Peter, katibu mkuu, na kukabidhi kazi bwana.
Kama mheshimiwa waziri.
Kazi unaiweza na wala haujaishindwa, lakini nataka reform katika DDCA. DDCA ifanye kazi, isiishie tu kuchimba visima ikavitelekeza. Tunataka ifike mbali zaidi, ichimbe visima, na hii miradi ya quick wins hawezi kushindwa kuweka tenki wakaweka mitandao watu wakapata huduma ya maji huko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo katibu mkuu, na kukabidhi kazi, lakini naomba zifanyike reform haraka, DDCA ijitegemee, DDCA iwe kampuni ili iweze kutatua tatizo la maji vijijini. Salamu alaykum jamani. Mimi nimemaliza. Asanteni sana.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anya wateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
Shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh. Ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.